Mangrove forest along the Dongo Kundu coastline in Mombasa County have been warned against destroying the vital coastal ecosystem. Stakeholders, including residents as well as government officials, are calling for stronger conservation efforts to protect mangroves, which support marine life, protect shorelines and sustain communities that depend on fishing. During an environmental restoration exercise at Dongo Kundu, more than about 20,000 mangrove seedlings were planted as part of efforts to rehabilitate degraded coastal line habitats, as well as stakeholders said that curbing illegal logging and restoring mangrove cover is critical in reducing soil erosion, protecting marine ecosystems, and safeguarding the livelihoods of coastal communities.
Tumesema tunalinda eneo letu kwa kupanda mikoko mingi kwa sababu huu ndio utajiri wetu. Kwa hivyo mimi niko na furaha kujumuika na wananchi wetu wote pamoja na mheshimiwa ili kuendeleza ambao ni azma ya rais ya kufanya kupanda miti kwa wingi ili tabia ambayo imekuja ambayo inakuja inatutatiza mambo ya climate tutakuwa tumeiweza kwa upande wetu.
Mikoko ya baharini ni muhimu sana. Kwanza inawezesha watu wengi, familia nyingi kama vile wavuvi, ili kupata samaki kwa haraka sana lazima tuwekeze katika mikoko. Na twashukuru katika ile eneo letu la Dongo Kundu tuko na species aina nne. Kuna Avicennia marina, kuna Ceriops tagal, kuna Bulgaria na Ceriops. So hii ni miti ambayo inatunza sana mazingira na inaekeza.
Tunataka kupanda miti 20,000 katika sehemu hino ya Dongo Kundu, na tunataka kupanda mikoko kwa sababu tunajua kumekuwa na zile harakati ambazo si za kisawa, illegal logging ya mambo ya mikoko. Watu wanakata mikoko na hakuna replacement, na wanakata mikoko alafu wanaacha ile ardhi inakuwa inaharibika, na pia inaacha samaki wetu, inaacha zile bidhaa nyingine, pweza wetu, wale crabs ambao tuko nao wanakosa kuzana na wanakimbia.
Kisumu.